Nimeipata hukumu ya Elizabeth Michael, alitiwa hatiani na mahakama. Kwa hiyo pamoja na kwamba ulikuwa umefuta, nikupe nafasi kwa sababu ni haki yako. Nimetafuta huku hukumu na nimeiona. Alitiwa hatiani, kwa hiyo alitoka kwa msamaha wa rais. Mheshimiwa Munira Khatib, mchango huo kuhusu Elizabeth Michael unaweza kurejesha kwenye taarifa rasmi za Bunge.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza naomba nifute kama nilivyokwisha kufuta, lakini nilikuwa naonesha watoto baadhi wanaweza kupata msamaha na wao, lakini nimefuta. Hapana.
Mheshimiwa Munira, we nisikilize mimi au majirani kidogo wanapoteza mambo, nisikilize mimi. Na nasema hivi, maelezo ya mchango wako uliokuwa umeyaeleza kuhusu kesi hii kwamba Elizabeth Michael alihukumiwa, ndio lilipokuja swali langu, una uhakika alihukumiwa ama aliachiwa? Sasa mahakama kwa taarifa zilizopo kwenye hiyo kesi alihukumiwa. Sasa kama unataka kurejesha ule mchango wako, kama unavyosema kwamba nia yako ilikuwa ni kwamba kuna mambo kama hayo yanatokea, kwa hiyo weka sasa mchango wako vizuri, umepewa hiyo nafasi. Kwa unaweza kurejesha ama ukafuta, lakini ni uchaguzi wako, maana hoja umefuta baada ya mimi kusema na mimi nimerejea tena kwako baada ya kujiridhisha. Lazima upewe haki yako.
Mheshimiwa Spika, naomba kurejesha.